Ya Kenya imekuwa kubwa kuanzia 2013 mpaka 2022. Na 2022 hiyo kipindi ya deni ya Kenya tumekopa zaidi ya trilioni 10, karibu trilioni 10, tunaelekea trilioni 10. Mheshimiwa Spika, na ile kazi tumefanyiwa na hiyo trilioni 10 ni kazi ya trilioni 3.5. Kazi ya trilioni 6 haionekani. Ndio wakati watu wakitoka kwa demonstration wakisema wanaenda Ikulu, mtu anatoka kwa barabara anasema mnataka watu waende alafu jeshi ichukue mamlaka. Jeshi pia ni Wakenya kama sisi. Na kama itachukua mamlaka, Mheshimiwa Spika, unajua adhari iko wapi? Madhara iko wapi? Jeshi ikichukua mamlaka, wewe Mheshimiwa Spika utakuwa hivi huko. Hautaenda sayari ingine, utakuwa hapa. Na utakuwa na hii wakati ya kukua kwa bunge hapa. Kitu jeshi watafanya, ule mwenye deni atakuja kudai deni. Akikuja kudai deni, Mheshimiwa Spika, jeshi itamkubalisha imwambie kuja deni, deni yenye unasema iko kuja. Katiba ya Kenya inakubali tu tunaweza kopa deni ya kufanya maendeleo. Tuko wengi, Spika, tuko wengi, usijali. Nimekuambia ndio huyo nusu. Huyo ni nusu. Mheshimiwa Spika, deni yenye tunapaswa kukopa ni ya kufanya maendeleo. Sasa kama hii deni ni ya kufanya maendeleo, hawa watu wakikuja kudai deni, tutawaambia tu tuangalie maendeleo yenye imefanywa ya trilioni 10. Tukipata ni trilioni 10 tulipe. Tukipata sio trilioni 10 ni trilioni 3.5, tuwaambie sasa chukueni ule mtu mwenye mlikopesha pia yeye awalipe. Na tutakuwa tumerecover deni yetu, tutakuwa tumetoka kwa hii mambo mingi yenye tuko.